Kwa yeyote mwenye ardhi yake Kigamboni hajaiendeleza akaiendeleza. Asipoiendeleza tutachukua ardhi hizo tutawapa wananchi wetu ambao wana uhitaji nao. Kwa nitume salamu kwenye maeneo yote ambao hamjaendeleza. Tutaiangalia sheria yetu ya ardhi inasemaje, tutachukua maeneo hayo. Nimewaambia ni namna gani unaweza ukaliendeleza eneo lako. Sio lazima ujenge. Unaweza hata ukaweka miti tu, ukazungushia miti. Mtu anajua ile eneo lina mtu. Sasa eneo limekaa tu hivi hivyo. Nani atajua? Ndio maana wanavamia. Na sheria ya ardhi hairuhusu hiyo. Migogoro imekuwa mingi, lakini mingine kwa kujitakia, ili kuepusha migogoro ambayo inakuwa inaendelea. Lakini hapo hapo niliwaambia baada ya kujibu changamoto zenu, na mimi nina salamu zangu ambazo naomba kuwafikishia wananchi wa Kichangani. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Tumepata madarasa, lakini na nyinyi wenyewe mmekiri ndani ya yeye Mheshimiwa Rais kuchukua kijiti hiki umeme umeweza kufika Kichangani. Na leo hapa nimemwelekeza meneja wa TANESCO ahakikishe maeneo ambayo ni bado yafikiwe na umeme, na atafanya hivyo, si ndio meneja? Mama Samia oye! Adumu Mama Samia adumu. Lakini pia swala la choo ambacho kiko chakavu, mimi mkuu wa wilaya naomba mkuu wa shule tuletee bajeti. Kwa mambo mengine tusimsubiri Mheshimiwa Rais aje. Wewe tuletee bajeti, tutafuta wadau, turekebishe hicho choo, watoto wetu wafanye nini? Wasome kwa amani na utulivu, lakini kwa mazingira safi na salama. Marufuku yeyote yule atakayemkamata anachoma miti kutengeneza mkaa, tutamchukulia hatua kali za kisheria. Viongozi wetu wa juu kila siku wanahimiza mazingira. Si mnaufahamu Mwenge wa Uhuru? Tulienda kule kwenye mikoko, ulikuwa unasemaje? Tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Mazingira ni uchumi wa taifa. Tunapokata miti na kutengeneza mikaa tunakosea. Ninawaomba sana. Unaweza ukawa ulikuwa unakata ujui, unaona ni sawa. Na ndio maana mimi leo hapa mkuu wa wilaya nipo kukuambieni kwamba ni kosa. Sawa jamani? Kwa wanaokata sasa hivi alikuwa hajui, mimi nafanya kama alikuwa hajui. Ila atakayeendelea kukata kuanzia tarehe 2, najua amefanya makusudi, anavunja sheria na tutamchukulia sheria. Kwa mkawafikishie salamu wenzetu kwamba ni marufuku kukata miti na kuchoma kutengeneza mikaa.